Ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika Watanzania wote mmeshuhudia namna ambavyo rais anavyojituma kwa ajili ya kuleta mabadiliko ndani ya kila mwananchi. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Hebu fikiria, rais tukiachilia mbali na mapinduzi ya usafiri upande wa anga, hakika kila Mtanzania ameona na tumesikia tena habari njema ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwamba kila Mtanzania lazima awe na bima ya afya ya kila Mtanzania. Ni upendo gani ambao tunataka tupewe na Mheshimiwa Rais? Tuangalie mambo mengi tu ya msingi, tusiende tukienda mbali, tunaona namna gani ambao tayari jinsi maskini ambao wanavyotetewa watu mbalimbali, leo tumepata amani. Mali zetu, rasilimali za nchi leo zinajenga nchi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Na mimi leo naomba niwathibitishie kwamba rais ni kiongozi wa nchi ambaye amewekwa na Mungu. Hebu naomba hususan viongozi wa dini, simameni wazi, tuache unafiki, unafiki pembeni. Simama kama kweli unabarikiwa na utendaji wake. Simama, sema ukweli ya kwamba Mungu wetu ni mweza yote. Tumepewa rais mzuri, tuendelee kumwombea. Muda mwingine fanyeni mikesha maalum kabisa kumwombea rais, familia yake, kuombea serikali. Huo ndio wajibu wetu. Tutamwenzi rais wetu, kumuunga mkono kwa kumkumbuka kwa maombi yetu. Wapendwa, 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 niwaambie siwatishi. Biblia imeandikwa hivi: tii kila mamlaka yaliyopo na kuwako, maana mamlaka yote yametokana na